Niwaombe watendaji, sisi ndio watendaji, bado tuko na chama na tutaendelea kuwa nacho baada ya uchaguzi huu, kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Naomba tusimame na chama, tusimame na katiba, tusimame na kanuni. Kwa mujibu wa kanuni ya uongozi na maadili, hii hapa ndio inayotusimamia kama watendaji. CCM oye! Mtu kutangaza nia kabla ya wakati sio dhambi, lakini kuanza kampeni kabla ya wakati haitakiwi. Yaani kusema mwaka huu mimi muda ukifika nitagombea nafasi, wala sio dhambi, lakini kisichotakiwa kwa mujibu wa kanuni hii kuanza kampeni kabla ya wakati kupitia kanuni ya uongozi na maadili. Jambo lingine, kiongozi yeyote kuitia wapiga kura, kuitia wagombea kabla ya wakati, kanuni hii inakataza. Yaani mgombea anakwambia niitie wajumbe na wewe unaita mtendaji aidha wa kata au watawi. Hii kanuni ya uongozi na maadili inakataza, na makatibu kata hizi kanuni mnazo. Mnaoongoza kuita vikao visivyo halali, visivyo vya kikatiba na kikanuni, ni nyinyi watendaji wenzangu. Sasa sisi hapa mara nyingi ni huwa nawarudia kwamba katibu ni katiba na kanuni, katibu ni kalamu na daftari. Imeonekana Songea mjini sisi kama hatujui kabisa chama kinaongozwaje, na mimi ndo nimewapa semina mara nyingi kuliko eneo lingine lolote kwenye mkoa huu. Toka nimefika semina nilizowapa watendaji, nimewapa semina nyingi sana. Nimeeleza namna ya vikao. Kuna vikao vya kikatiba na kanuni na kuna vikao vya dharura. Vikao vya kikatiba vina ajenda zao muhimu zinafahamika, ikiwemo na mihutasari iliyopita yatokanayo, ikiwemo uhai wa chama na hali ya kisiasa, miradi na mali za chama. Hivyo ni vikao vya kikanuni. Lakini vikao vya kikatiba na ni vikao vya dharura au vikao maalum huwa vina agenda moja tu maalum. Na kingine tumepanga kufanya semina. Kingine unakuta kikao kimefanyika, mwenyekiti amefunga, halafu kikao kinaanza upya. Kwa kanuni gani? Mwenyekiti akishasema kikao kimefungwa, anatoka, wajumbe anafanya nini? Lakini makatibu mpo. Kikao, ajenda haikuwepo kwenye kikao. Inaibuliwa ajenda na mwanachama wa kawaida. Na yule mwanachama anaibua ile ajenda anaanza kuwasema viongozi waliokuwa madarakani, na wewe katibu upo. Anasema viongozi wa chama, anasema viongozi wa serikali. Hii sio sawa. Kama watendaji wa chama mnaosimamia katiba hii ya chama na kanuni za uongozi na maadili, sita sita kuanza kuchukua hatua za kinidhamu kwa ajili yenu watendaji. Tunakiharibu chama. Sisi Mheshimiwa Mbunge tulikuwa na programu kubwa sana tukutane kwa balozi. Uongo kweli? Hakuna wilaya wala mkoa ilifanya programu. Zipo kata hamkufanya ile programu, uongo? Na baadhi ya matawi. Lakini leo ndio mnaoongoza kwa vikao vya mabalozi vya usiku kuwaita hao mabalozi na kuwaitia wagombea, uongo? Kipindi kile tulikuwa tunakuja mchana tuitieni mabalozi, mlikuwa mnashindwa. Sasa hivi kwa kuwa mkutano mkuu umeshapitisha ni wajumbe wa kuchagua madiwani na wabunge, nyie watendaji ndo kinara cha kuita mabalozi usiku wakutane na wagombea. Hiyo tabia kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa pili kwenye kikao cha watendaji wa kata na matawi naikemea mara moja. Hata kama hamtaki naomba mpige makofi. Haiwezekani usiku balozi anaitwa akutane na mgombea, mchana huwezi kumuita. Hatuwezi kuwa na chama cha aina hiyo, haiwezekani. Anakuja tu mgombea wa kawaida niitie. Lakini pia nitoe onyo kwa wagombea wanaopita kwa mabalozi. Wagombea wanapita kwa mabalozi, Hawapitii wilayani, hawapiti kwenye kata, hawapiti kwenye tawi, unakuta na vikao na mabalozi. Marufuku kwenye wilaya ya Songea mjini. Nasema ni marufuku kwa mgombea yeyote aje wilayani, ana jambo lake aje aseme na katibu wa wilaya ndio mkurugenzi wa uchaguzi. Hiyo unakuta balozi kaitwa, sijui vikao vya jumuiya huko, mgombea na nyie viongozi mnakaa. Haiwezekani. Chama hiki kina utaratibu, ndugu zangu. Tusiwe watu wa tofauti kidogo. Yaani unakuta unamuuliza katibu kata kikao nakijua, hakijui, lakini vikao vinakaliwa kwenye kata. Mimi nikipigiwa simu katibu wa wilaya, unajua kuna kikao cha mabalozi, mimi sijui. Mbona kipindi cha tukutane kwa balozi hamkuonekana? Sisi tumepandisha bendera kwa mabalozi wote. Nani alitusaidia hata kupandisha bendera hata siku moja? Sisi tumeenda kula ugali na balozi, nani tulimuona mchana kule? Leo mnawatumia mabalozi mnavyotaka. Kibaya zaidi mnaenda kwenye vikao hivyo na vinatokea vurugu na mnawapiga viboko mabalozi. Marufuku kuanzia sasa. Haiwezekani, chama kina utaratibu, haiwezekani utaratibu huo. Na wengine hata viongozi mliokuwa madarakani, madiwani huko na wengine, na nyie wenye viti na makatibu huko ndo mnaoongoza vikao visivyo halali kwa mujibu wa kanuni hii. Hapana. Vikao tutakaa vikao halali. Kama ni vikao vya maalum na dharura vina agenda maalum. Kwa mfano tulikuwa na mkutano mkuu unakuja pale Matalao, mnaweza mkaa kikao maalum, lakini sio usiku, au sio? Mnawachanganya mabalozi. Mabalozi kazi yao ni kukipigania chama na viongozi wao. Lakini hata jumuiya, hizi jumuiya sio za mtu. Nimesikia jumuiya mmeanza kutoa kauli kwamba nyie ndo mwenye jukumu la kuweka kiongozi nani. Marufuku kwenye wilaya ya Songea mjini. Wagombea watawekwa na wanachama kwa mujibu wa utaratibu wa nini? Wa kanuni. CCM oye! Hakuna jumuiya yenye dhamana ya kuweka mgombea. Hakuna mtu mwenye dhamana na mabalozi wa CCM ndani ya Songea mjini. Hawa ni mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Si mabalozi wa katibu kata, si mabalozi wa katibu tawi, si mabalozi wa katibu wa wilaya, si mabalozi wa wagombea. CCM oye! Nipigieni makofi basi hata kama hamtaki. Nadhani mimi nimeongea kama mtendaji. Nimeongea kama msimamizi wa katiba na kanuni ya chama. Inaumiza sana. Kila siku vikao vya mabalozi, nenda huku, nenda huku. Alafu usiku. Hatuongozi chama cha usiku. Hatuongozi chama cha usiku. Mimi tukutane kwa balozi nilifanya mchana kweupe, uongo kweli? Tulisikiliza kero za watu, tulitatua kero za wanachama. Hizo t-shirt zileteni ofisini, tuzigawe kwenye mfumo wa chama. Ukitaka tukuitie mabalozi njoo kwenye utaratibu wa chama. CCM oye! Kwa kweli leo mmegusa panapouma, hasa kwa balozi. Balozi sisi ndio password ya chama. Huwezi kuifungua unavyoweza mwenyewe, au sio jamani? Hebu tuwapigie makofi mengi mabalozi. Naomba na nasisitiza na naelekeza kwa watendaji wa chama. Vikao vingine vimekaliwa hata jana, nimewapigia baadhi ya makatibu. Mpo humu humu ndani jana mmekaa vikao usiku, vingine juzi usiku, kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa pili 2025. Vikao vyote nimepiga marufuku vya usiku, na hasa kuwashirikisha mabalozi wetu wa chama, marufuku kwenye wilaya ya Songea mjini. Aidha hii wilaya nyingine sio hapa. Mabalozi muda wa kupumzika na familia wanaitwa, anachoambulia fimbo, balozi anapigwa sisi. Alafu kikao hicho aliyeita katibu wa tawi yupo, katibu wa kata anayejua katiba na kanuni. Ukimuuliza kikao hicho kwa kanuni ipi, haelewi. Katiba gani? Huyo aliyekuja ana cheo gani? Wengine hata vyeo hawana. Balozi ni mtu mkubwa, halafu anayekuja mwanachama wa kawaida anamsumbua balozi usiku. Marufuku kwenye wilaya ya Songea mjini. Na naomba mmoja wa vijana mtusaidie, wakamateni wote wanaofanya vikao usiku, nileteeni mimi. Mimi nawakabidhi ndio jukumu la ulinzi wa chama.
Wa chama ni umoja wa kama wanahusika tutakutana site huko huko. Mimi mwenyewe sijazeeka, naweza nikaingia popote. Tusaidieni kukilinda chama hiki chenye misingi mikubwa. Yaani sisi sionekane kwenye mkoa wa Ruvuma ndo wilaya yenye vurugu nyingi kuliko wilaya nyingine. Haiwezekani wakati mimi nikiwa hapa katibu wa wilaya. Na kibaya zaidi kuwatumia mabalozi marufuku. Yaani marufuku kutumia balozi wa CCM kwenye kampeni zisizokuwa na msingi. CCM oye! Kwa hiyo nimeona niongee hayo kwenye kikao hiki. Na mimi nimeongea kutoka moyoni kwamba kinachofanyika hakina afya kwa chama. Tunavunja misingi ya Chama cha Mapinduzi. Tuna heshima kubwa kwenye taifa hili sisi Songea mjini. Tuna historia kubwa kwenye mkoa huu. Tuna historia kubwa na chama hiki. Leo tunapoonekana Songea mjini ndo hatuoni utaratibu wa chama unaofuatwa, haiwezekani. Viongozi wote wanaohitaji kukutana na mabalozi waanzie ofisi ya wilaya. Na wewe katibu utakayeitisha kikao cha mabalozi mpaka nipate taarifa katibu wa wilaya. Nje na hapo nikikuta kuna kikao cha mabalozi kisichopita kwenye utaratibu, nitachukua jukumu la kukusimamisha hata kabla ya kikao cha kamati ya siasa. Tunavuruga, tunavunja chama. Niambie leo tuna kikao cha balozi, anakuja kiongozi ataka kuonana nao, nijue agenda ni nini. Agenda yetu ya balozi ni kuhakikisha chama kinafanya nini? Kinashinda, sio mtu. Balozi tumefundisha, nyinyi mnakumbuka. Tulisema ukifika wakati wa uchaguzi balozi atahakikisha chama kinafanya nini? Kinashinda. Sio mtu anafanya nini? Sasa nyinyi ambao mnawaitia watu sio chama. Halafu watu hao mnaowaitia hata hatuwafahamu, hawajasaini vitabu huku kwetu. Nyie, mimi sio wanawake, nyie makatibu wa kata na matawi ndio mnayohusika. CCM oye! Naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Hawa mabalozi sio wa jumuiya, ni mabalozi wa nani? Anayesimamia katibu wa wilaya, katibu wa kata na katibu wa tawi. CCM oye! Mmediriki kusema chama kinaona vurugu hakikemei. Mmediriki kusema kuandika humo. Nyie mmejiona kama sio chama.
Sasa tunaingia msituni,
Nikikemea mimi we hauna kazi. Na leo nimekemea. Kuanzia leo watu mtakosa kazi. Wengine uchaguzi mtaona madirishani. Hasa watendaji. Mmeshajipanga, sisi ndo sisi. Sisi tunahakikisha wewe utakuwa tu. Hapana. Haiwezekani vurugu ziendelee hizo.
wanawapelekea hadi majina
Niwaombe sana watendaji wa chama. Mimi ndo mtendaji mkuu wa chama kwenye hii wilaya. Nisingependa hilo liendelee tena. Na hasa kuwatumia mabalozi vikao visivyo halali nyakati za usiku, na hasa hasa kuwaitia wagombea wa nafasi yoyote ile. Haiwezekani Songea mjini kuanzia leo. CCM oye. Lakini pamoja nimeongea leo na barua zinafuata leo. Lakini pia kumeibuka wimbi la kuanza kujaza nafasi bila utaratibu. Mmepita huko mnafanya sensa sijui ya kamati za utekelezaji, sijui kamati za mabalozi. Sisi orodha ya viongozi wote kwa kuwa walichaguliwa 22 tunayo. Hayo mnayoyafanya mtabaki nayo mifukoni na mtakwenda kuyatoa baada ya uchaguzi umeshapita. Utaratibu wa kichama, kama mtu hayupo mnaanza naye kwenye nini? Kwenye vikao. Kwamba huyu hayupo kapata nafasi fulani, tunaomba na sisi wilaya ndio wa kutoa, sisi wilaya ndio wa kutoa nini? Go ahead ya kibali cha kwenda kufanya uchaguzi, hata kama mjumbe wa shina. Lakini kuna baadhi ya kata na nyie makatibu wa kata na matawi mmehusika. Mnapeka, mnaenda kuweka wagombea wapiga kura wenu fake. Hao mtabaki nao, mtapiga nao picha.
tena ndugu zao,
Mimi wengi wameniambia mimi nimewekwa mjumbe, nimeambiwa naingia kwenye mkutano wa kuchagua mbunge. Amekwambia nani? Utaratibu wa chama upo kwa mujibu wa kanuni na katiba. Uzuri wote nyie mshaniletea orodha ya mabalozi na wajumbe wao. Uongo kweli? Majina na namba za simu, hao nao waweka wa kwako.
sisi tunao.
Na wagombea na nyie niwaambie tu, mnaliwa fedha zenu. Hao mnaokutana nao sio wapiga kura. Wapiga kura wa chama hiki wanajulikana toka 2022, hatujaongeza mpiga kura hata huyu. Wameongezeka wajumbe tu kwamba huyu hakuwa mjumbe sasa mjumbe, lakini hatujaongeza mpiga kura. CCM oye!